Miongoni mwa kitu ambacho kinaonyesha ukubwa wa msanii wa muziki wa Bongo Flava ni pale ambapo atamiliki gari la kifahari pamoja na nyumba ya kifahari. Sasa mshikaji kutokea WCB na mzungumzia Vanny Boy bana ameibuka na kumake headline sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa siku hizi bana anamiliki ndinga kali kinoma noma, na huu umekuwa ni mfululizo wa mshikaji Vanny Boy kuposti posti ambazo zinaonekana kwamba ana magari kibao ambayo yeye nayo anamiliki, na hii imetokea baada ya mtu mzima Vanny Boy kuposti gari kupitia IG yake, na nikukumbusha kwamba hii imekuwa ni mara ya pili hivi sasa. Mara ya kwanza kabisa jamaa aliposti gari ambayo aina ya Lamborghini. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini wakurungwa mbalimbali wakawa na doubt kwa kile ambacho alikiposti mtu mzima Vanny Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba Vanny Boy vile ambavyo labda mziki unamlipa aweze akamiliki gari aina ya Lamborghini. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba design fulani hivi kama mtu mzima Vanny Boy alikuwa ana fake maisha, na hii labda imeonekana kama ni desturi kwa WCB kuonekana kwamba wana fake maisha. Na nikukumbushe kwamba pia kwa siku mbili hizi za nyuma mtu mzima Diamond Platnumz CEO wa Wasafi Media aliweza kuannounce ama kuonyesha kwamba sehemu ya ndege yake mpya kabisa, anazungumzia private jet yake ambayo alikuwa amenunua. Mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kinoma noma, watu wakawa wanasema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz hawezi akamiliki ndege yake mwenyewe, na mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, mbanga zikawa ni nyingi kuhusiana na kile ambacho alikionyesha mtu mzima Diamond Platnumz. Na Side B inazungumzia kutokea Konde Gang Music Worldwide, H Baba alizungumza mengi sana kuhusiana na sakata zima la ndege ya mtu mzima Diamond Platnumz, akasema kwamba pesa ya kununulia ndege ama gharama ya ndege yeye anaifahamu vizuri kabisa. Kwa hiyo mtu kama Diamond Platnumz aweze akasema kwamba yeye amenunua ndege. Mwisho wa siku mbanga zilikuwa ni nyingi kila mwanaume, lakini pia akahamia upande wa pili na kusema kwamba mtu mzima Vanny Boy pia naye hana uwezo wa kununua gari aina Lamborghini kutokana na bei zake zinajulikana. Kwa mwisho wa siku bana, Vanny Boy alivyoona kwamba design fulani hivi kama wanampanda sana kichwani ama kile ambacho anakizungumza wanamchukulia sana poa, akasema kwamba isiwe kesi. Akaamua kuposti ndinga nyingine kali kinoma noma kupitia kurasa wake wa Instagram, na hii akaonyesha kwamba ana jeuri siku hizi ya pesa na anasa zake siku hizi bana anazifanya kwenye upande wa magari, yaani gari fulani hivi za kifahari ambazo inasemekana kwamba zinagharimu pesa nyingi sana za Kitanzania. Na miongoni mwa kitu ambacho amekifanya Vanny Boy ni kwamba anamuonyesha kabisa jamaa siku hizi bana ana ukubwa wa pesa. Ama sasa hivi bana, hatua ambayo amepigia hapo ndipo ambapo unasema kwamba Vanny Boy ni mshikaji ambaye ni msanii mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava, si ndio? Mbanga ni nyingi sana, na kile ambacho jamaa alikiposti kikathibitishwa na Romy Jons kaka wa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Instagram pale ambapo aliuliza swali, na lile swali bara aliuliza kama kitu fulani hivi ambacho anakifahamu vizuri kinoma noma. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho alikiuliza Romy Jons kupitia ukurasa wake wa Instagram, mambo alikuwa ni mengi kinoma noma, na ikaonyesha kabisa basi mtu mzima Vanny Boy kile ambacho amekionyesha ni kwamba kweli atakuwa amenunua, si ndio? Kupitia akaunti ya mtu mzima Vanny Boy aliposti gari, alafu mwisho wa siku bana akaweka emoji za chui kama unavyojua bana, yeye anajitaga chui. Mwisho wa siku Romy Jons akauliza swali akasema kwamba gari ako nyingine. Hapo ndipo ambapo mbanga zikawa ni nyingi kinoma noma. Kama unavyojua bana, kuna namna fulani hivi ambayo mtu anaweza akauliza swali ambalo yeye analifahamu vizuri kabisa jibu lake, si ndio? Kile ambacho amekiuliza Romy Jons inaonekana kabisa basi anafahamu kusema kwamba mtu mzima Vanny Boy atakuwa amenunua ndinga mpya kabisa ambayo iko mjini hivi sasa. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa siku hizi bana Vanny Boy ashindani kwa maneno, anashindana kwa pesa, si ndio? Mambo ni mengi sana, alafu kuna vitu vingi sana vya kufanya, lakini muda ni mchache. Sio cha msingi hakikisha kwamba pale ambapo muda unakuwa ni mchache, subscribe kupitia KIM Media, kwa sababu kila siku tunakupa daily dose kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku, si ndio? Tunakupa, unakuwa una enjoy vizuri kabisa, unaburudika, lakini pia unapata nafasi nzuri sana ya kuenjoy story zote kali, si ndio? Hakikisha hii dose ya kupiti kwa kusubscribe, lakini pia kwa kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa miongoni mwa washikaji ambao kila siku wanahakikisha kwamba anapata dozi nzuri kabisa ambayo inawafanya kwamba kupata afya nzuri kabisa ya kiburudani ama afya nzuri kabisa ya mastori yote makali, si ndio? Tunahakikisha kwamba tunachanganya huku na kule kuletea dozi nzuri kabisa yenye viwango vya TBS, alafu unakuwa na enjoy vizuri kabisa, si ndio? Mimi naitwa Tuma Roja, asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media, lakini pia hakikisha kwamba uondo ambao tumekusogezea kupitia KIM Media usiusikilize peke yako ama kuutazama peke yako, share na washikaji zako wengine waweze pia kuenjoy na kufurahia kile ambacho kinakuwa kina happen kupitia 255 TZ. Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee.
Kusisitizie kusema kwamba hili ndio chimbo pekee kabisa ambalo always tunahakikisha kwamba naingia kitaani katika chochoro zote za nchi ya Tanzania kusakura huku na kule kuletea kilichokuwa bora na sahihi kwako katika mwaka huu hapa 2021, si ndio? Inakuwa ni nzuri, inakuwa ni tamu, inakuwa ni OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee. Mimi naitwa Atuma Rogers. Asante na kwaheri kwa sasa.